Bado tunaviangazia vita vya Urusi huko Ukraine, ambapo imetimia miaka miwili tangu Urusi ilipoanza mashambulizi huko nchini Ukraine, ambapo kwa nchi za magharibi wanasema ni uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini Urusi nayo inasema ni operation ya kijeshi nchini Ukraine. Sasa uchumi wa Urusi umeendelea kusalia imara licha ya vikwazo vikali kutoka nchi za magharibi. Miaka miwili iliyopita, Urusi iliwekewa vikwazo vikali baada ya kuivamia Ukraine. Hata hivyo, utabiri wa anguko la uchumi wake haujatimia. Mataifa ya Ulaya na Marekani yalikisia kwamba vikwazo vingi dhidi ya taifa hilo kutoka jamii ya kimataifa kufuatia uvamizi wa Februari mwaka 2022 vingezorotesha kabisa uchumi wa taifa hilo. Shirika la kimataifa la fedha IMF hivi karibuni lilisema kwamba pato la ndani la taifa yaani GDP linaweza kuongezeka kwa asilimia 2.6 nchini Urusi kwa mwaka huu, likiwa ni ongezeko kutoka makadirio yake ya mwezi Oktoba. Wakati huo huo, mapato ya mafuta kwa mara nyingine yanaongezeka na kiwango cha ukosefu wa ajira nacho kimeshuka katika namna ambayo haijashuhudiwa kwa muda mrefu. Ikulu ya Kremlin imeongeza kwa kiasi kikubwa sana matumizi ya ulinzi, ambapo asilimia 40 ya bajeti yake ya mwaka huu wa 2024 itakuwa ni masuala ya ulinzi na usalama. Huo ni uchumi wa kivita, wanasema wachambuzi, wakati kukiwa na upungufu mkubwa wa wafanyakazi na mfumuko mkubwa wa bei. Lakini vikwazo pia vinaendelea kuleta athari mbalimbali katika taifa hilo. Ni kwa namna gani sasa Urusi ilifanikiwa na kuvishinda vizuizi vya magharibi? Elina Ribakova, mchumi anayefanya kazi na taasisi ya masuala ya uchumi ya Peterson, ameliambia shirika la utangazaji la DW kwamba kuna sababu tatu kubwa zinazoelezea hali hii, akimaanisha uchumi wa Urusi kuendelea kuimarika licha ya changamoto zote. Kwanza ni kwamba mfumo wa kifedha wa Urusi ulioandaliwa vya kutosha kukabiliana na wimbi la vikwazo vya kibenki na kifedha tangu wakati ilipokabiliwa na hatua kali baada ya kuinyakua rasi ya Crimea mnamo mwaka 2014. Pili ilikuwa ni kwamba mwaka 2022 Urusi ilikuwa inajipatia mapato makubwa ya biashara ya mafuta na gesi kwa kuwa mataifa ya magharibi hayakuweza kulenga biashara za nje, na hata katika wakati ambapo bei zilipanda baada ya uvamizi nchini Ukraine. Na tatu ni udhibiti duni wa mauzo ya nje ambao haujaweza kuizuia Urusi kutumia nchi ya tatu kupata bidhaa inayohitaji kwa ajili ya viwanda vyake vya kijeshi. Hata hivyo, Benjamin Hillingstock kutoka shule ya uchumi ya mjini Kiev anasema ni muhimu kukumbuka kwamba wakati uchumi wa Urusi ukiwa katika hali nzuri kuliko ilivyotarajiwa, vikwazo bado vina athari kubwa, akiangazia kwa mfano kushuka kwa mapato ya mauzo ya nje ya bidhaa za mafuta na gesi kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka wa 2022. Ameangazia pia agizo lililotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Disemba lililoidhinisha vikwazo vinavyowezekana dhidi ya benki za kigeni zinazoruhusu miamala inayosaidia kufadhili kambi za kijeshi na viwanda vya Urusi. Kichocheo kingine muhimu kwenye uchumi wa Urusi ni matumizi makubwa ya kiulinzi ambayo yameongezeka mara tatu tangu mwaka 2021. Ribakova anasema Urusi kwa sasa ina uchumi wa vita ambao anaamini unakuza pato la taifa. Lakini Chris Weaver, mshauri wa uwekezaji aliyefanya kazi nchini Urusi kwa zaidi ya miaka 25, anasema kutakuwa na matokeo mabaya ya muda mrefu ikiwa matumizi ya ziada yatajikita kwenye bidhaa zinazotumika badala ya uwekezaji kwenye viwanda. Anasema jambo jingine ni kwamba uchumi wa vita huathiri soko la ajira, na hasa kwa kuwa karibu wafanyakazi milioni 1 wenye ujuzi wa juu wameondoka Urusi tangu mwaka 2022, hii ikimaanisha sasa kuna uhaba wa wafanyakazi. Kulingana na Weaver, msingi mkubwa wa rasilimali nchini humo umepuuzwa mara kwa mara wakati vikwazo vilipowekwa, akiangazia umuhimu ulioendelea kuwekwa kwenye mafuta na gesi yake katika masoko ya kimataifa na bidhaa nyingine kama za uranium ambazo Marekani bado inanunua kwa wingi kutoka Urusi. Kulingana naye, Urusi inadhani uchumi wake uliimarika kwa mwaka wa 2022 ama 2023, lakini sasa utazorota kutokana na matumizi makubwa ya kijeshi. Kwa upande wa Rybakova, hatima ya Ukraine inabakia kushikamana kwa karibu na hali ya uchumi wa Urusi. Anasema kwa kuwa vikwazo havikutosha kukomesha uvamizi wa Urusi, ni muhimu kwa muungano wa Magharibi kuchukua hatua zaidi ili kupunguza uwezo wa Kremlin. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.